Karibu.
Kwa majina yangu kamili naitwa Ashraf Abdul. Niko hapa kwa niaba ya ndugu Leonard Mahenda QWIHAYA almaarufu Manguzo, Mneki Taifa. Leo nimefika kata ya Kahama ikiwa ni mwendelezo wangu wa ziara. Nimeanzia Kayenze, Sangabuye, Bugogwa, Shibula na leo niko Kahama kuendelea kusambaza mchanga huu alioahidi Disemba 31 alipokuja ukabidhi vifaa vya ujenzi wa nyumba ya katibu wa CCM mkoa wa Mwanza. Ndio alipokutana na kilio, alipokutana na maombi haya kwamba wanaomba na wao wasapotiwe waweze kujenga ofisi za kata, na yeye ndo alipochukua maamuzi hapo hapo ya kuhakikisha kila kata anaipatia mifuko 40 ya simenti na tipu 2 za mchanga. Lakini tipu hizi za mbili za mchanga mnazoziona hapa ni sawa na tipu 8 za magari yetu ya kawaida. Kwa hiyo mpaka hapa sasa nishasambaza kata 5 na ni mwendelezo wa kuhakikisha kata 19 nazifikia. Lakini baada ya hapa tutaenda kumalizia simenti wiki ijayo inshallah, tutaweza kumalizia mifuko ya simenti ile 40 40. Lakini sambamba na hapo yote haya ndugu Mneki Leonard Mahenda QWIHAYA anayafanya kusapoti juhudi za Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu Daktari Samia Suluhu Hassan alishasema Chama cha Mapinduzi lazima kiwe na miradi ya kinifu inaweza kujitetea, na ndio maana leo wanajenga ofisi za kata, lakini sambamba na hapo watakuwa na miradi mbalimbali kwenye kila kata. Kwa hiyo hii yote tunaona ni namna gani anaenda kumsupport Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini sambamba na hapo tunaona amekuja kwenye falsafa ya mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilemela, ambao kipindi anaingia kwenye uongozi wake 2022 ndugu Yusuf Ernest Bujiku aliingia akiwa na falsafa yake ya kwamba ni kuhakikisha kila kata inapata ofisi. Kwa hiyo tunaona ndugu Leonard Mahenda QWIHAYA amekuja sasa rasmi kumuunga mkono ndugu mwenyekiti wa wilaya ya Ilemela, kuunga jitihada zake na falsafa yake aliyokuja naye kuhakikisha wanajenga ofisi za kata pamoja. Kama slogan yetu inavyosema, Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga, na tutaijenga kweli kweli kupitia ndugu Leonard Mahenda QWIHAYA almaarufu Manguzo.
Sisi tunamshukuru sana Leonard QWIHAYA kwa ujio wake huu ndani ya kata ya Kahama. Na tulikuwa na maboma mengi ambayo tulikuwa tukichangishana kwa wanachama mchango wa 1000, 2000, lakini tumeweza kuyajenga. Lakini ujio wa Leonard QWIHAYA kiongozi wetu ameweza kutusapoti pakubwa sana. Ametuletea tiripu mbili za mchanga na mifuko ya theluji ambayo ni mifuko 40. Kwa kweli sisi tunashukuru sana. Ombi letu tunaomba, tuna eneo kubwa sana ili ukiliangalia ni eneo kubwa ambalo halina uwekezaji. Tunaomba ikiwezekana kama kutupatia mwekezaji ili mradi aje awekeze hapa, ili mradi Chama cha Mapinduzi kiendelee kuingiza maslahi ya Chama cha Mapinduzi na kuingiza mapato ya Chama cha Mapinduzi. Tunamkaribisha sana. Kwa kweli jitihada hizi ambazo tunaziona hizi inaashiria kabisa kwamba hata Mheshimiwa Rais tutaendelea kumuunga mkono, kwa sababu ametoa naye pia vitu vingi mbalimbali, ameweza kutuwezesha usafiri. Sasa hivi ukiangalia kata zetu hizi hatusumbuki sana na usafiri. Ziara za mara kwa mara tunazozifanya Mheshimiwa Rais katuwezesha, na leo tunaweza kuangalia kabisa uwekezaji uliowekwa na QWIHAYA. Tunashukuru sana sisi upande wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Kahama.
Kwa majina naitwa Nicolaus Kafuku, ni katibu wa siasa, itikadi na uenezi kata ya Kahama. Siku ya leo tarehe 8 tumeweza kupokea tripu za mchanga mbili ambazo zitaingia sasa hivi. Ipo moja, lakini ya pili itaingia muda sio mrefu. Kwetu sisi kwa niaba ya kata ya Kahama, sisi tunashukuru kwa kutimiza ahadi ndugu yetu Mneki Manguzo alimaarufu. Tunaahidi tu kama kwamba kata ya Kahama tutaendelea kushirikiana naye, lakini hali kadhalika hii ni miongoni mwa baadhi ya ahadi alizo tuahidi kata ya Kahama kama sehemu zake za kutimiza pengine wajibu wake kama mneki, lakini pia tuna ahadi ya mifuko ya simenti ambayo na yenyewe na imani kubwa kwamba atatimiza hivi karibuni. Kwa maana hiyo niweze tu kusema kwamba kata ya Kahama tutaendelea kuonesha ushirikiano mkubwa kwake katika kutimiza majukumu yake ya kila siku akiwa kama mneki.
Ndio.
Nitoe shukrani za dhati kwa ndugu QWIHAYA kwa kitendo alichokifanya. Kwa kweli kitendo alichokifanya ni kizuri, amenikumbusha mbali. Kuna kipindi tulikuwa na mheshimiwa mbunge Diallo, alisema kwamba wewe unaweza ukasomea kwenye shule ya msingi Kahama na ukapata mafanikio.
Lakini shule ya msingi Kahama usiipe hata mifuko mitatu, hata mfuko mmoja, lakini chanzo cha elimu kimeanzia Kahama. Na kitendo cha nani cha QWIHAYA, yeye ametokea wilaya ya Ilemela na hayuko wilaya ya Ilemela, lakini mafanikio yametokea kwa sababu wazazi wake wako wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo kwa kitendo hicho kitakuwa ni kitendo cha kukumbukwa mara kwa mara, na mimi nasema kwamba kawia ufiki. Nafikiri hii ni ahadi kama alivyosema mwenyekiti wa kata kwamba ilitolewa kwenye ofisi ya mkuu katibu wa mkoa, na leo imetimia. Watu wengi walianza kusema kwamba imetolewa mifuko 40 na tripu mbili za nani za mchanga, lakini imeenda wapi? Lakini mimi nasema kwamba ilikuwa inatafutwa utaratibu wa kufuatwa. Wilaya kama wilaya ilikuwa na nafasi yake baada ya kuidhinisha huu msaada, au tuseme kwamba baada ya kuidhinisha hizi tripu mbili na sementi mifuko 40, ndio utaratibu umeanza kufanya kufuatwa.
Ndugu yangu, mimi nashangaa sana. Nashangaa sana kwako. Sijui umewahi, sijui umechelewa. Kushangaa kwangu ni kile kitendo cha wewe kufanya fikra hizi au yule aliyekuagiza. Ni watu ambao wanaoweka alama, ambao nawakumbuka mimi ni watu watatu. Huyu atakuwa watatu. Kuna mtu mmoja anaitwa Luhanga, General. Huyu alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Alitengeneza ka dispensary kako Budu, kako Kiseke, mpaka leo kanaitwa Luhanga. Luhanga dispensary. Hizo ni alama. Angalia miaka mingapi amekufa, sijui kama yupo Luhanga, nafikiri amekufa muda mrefu, lakini ameacha jina. Naenda kutibiwa Luhanga dispensary. Iko Kiseke hapa, Kiseke B. Pita pale CCM utakuta kuna Luhanga dispensary. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Anthony Mayara. Anthony Mayara alitengeneza jukumu hili, ameacha sehemu fulani, na mpaka leo anaitwa Anthony Mayara. Na bado akatengeneza taasisi ya shule ambayo leo ndio inatulea, inaitwa Bishop au Uyegi. Ni shule nzuri tu sasa hivi. Nikuombe sana, peleka taarifa. Na mimi Buduku nakuomba, nina kamsingi kadogo tu, nataka chumba hiki kwa ajili ya nini? Ya serikali ya mtaa, matofali 7 tu, sijui 70, sielewi. Naomba jitihada kama hizo, tusaidie. Hii ni alama kubwa. Wapite wanaopita sawa, hata hizo alama wasituachie, lakini utakuwa umetengeneza hata kwa lolote ambalo analifikiria lisiende kwake, lakini ataendelea kuzungumzwa. Umeelewa hiyo? Asikate tamaa. Tunamhitaji. Mpelekee kwamba kuna mtu anaitwa Buduku Lukubanija Charles, ni mwenyekiti wa chama hiki hiki. Sijavua kombati ya watu, lakini hii ni kombati ya Chama cha Mapinduzi. Hiyo ni alama. Alete basi na kwangu tu kadarasa kadogo tu kwa ajili ya nini? Ya swala la kama chumba cha mwenyekiti wa mtaa. Kana nafasi na kasehemu tunako. Nikupongeze sana Kahama, sisi tunakuhitaji Kahama, na sisi tutakufumbatia mikono. Masuala mengine yanayokuja ni wewe na juhudi zako, lakini sisi tuko pamoja. Wangapi umepita wenye mafikira kama hayo? Ni wewe tu.